Habari, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutapika wali wa nyanya au simplified jollof rice. Nilikuwa nimepika huwa kipande na vipande vya kuku, lakini nilipoteza footage nikarudia tena kupika pishi lile lile kwa kutumia nyama ya ng'ombe. Kwa utatumia nyama ya ng'ombe hiyo, nimechukua robo, nikaichemsha kidogo, alafu nikaikaanga, nikakata nyanya mbili kubwa kiasi, pilipili ya unga, jira, vitunguu saumu, vitunguu maji, karoti, hoho na mchele. Mchele huo ni mchele robo. Alafu pia utahitaji tomato paste na pilipili iwapo utapenda. Kitu cha kwanza unaanza kuosha mchele wako. Ni vizuri ukauosha mchele kabla hujapika chakula chako chochote, iwe ni wali wa kawaida, iwe ni pilau, lakini ni vizuri ukauosha mchele wako kwanza kwa sababu ya usafi au kwa sababu ya kupunguza starch ambayo ipo katika mchele. Baada ya kumaliza kuosha mchele wako, utauroweka alafu uendelee kuandaa vitu vingine. Nimebandika katika jiko langu, nimebandika sufuria, naweka mafuta yapate joto kidogo, alafu nianze kukaanga vitunguu. Baada ya mafuta yangu kupata moto, sasa naanza kukaanga vitunguu. Naweka vitunguu vyangu jikoni na vikaanga. Unaweza ukavikaanga mpaka vikawa vya brown kabisa, au ukavikaanga tu kishaiva kidogo. Ukishaiva yani vimelainika, unaweza kuendelea na prosesi nyingine. Vitunguu vyangu hapo vimeshaiva kiasi ambacho mimi ninataka kiive. Sasa ninaweka viungo vingine na vyenyewe viendelee kuiva. Hapo naona viungo vyangu vimeiva vizuri, naweka nyanya ili unafanya kama unapika mchuzi hivi, unaweka nyanya na zenyewe nyanya mpaka zilainike kabisa. Yaani ukiweka nyanya hapo upishi wake upike zilainike haswa kama unapika mchuzi, sio zimeiva kabisa. Ili kufanya vizuri nafunika ili mvuke uwe ni nyanya zinalainika vizuri.
Angalia nyanya zangu kama zimeshalainika, nyanya zimeiva. Na ukitaka kujua kama nyanya zimeiva, utaona zinajitenga na mafuta. Kwa hiyo pale zinavyojitenga na mafuta ndio unajua nyanya zimeiva. Sasa ni wakati wa kuongeza tomato paste. Kwa hiyo tomato paste mimi niliyotumia ni hiyo tomato paste ya Red Gold, inauzwa tu shilingi 500 dukani, na mimi nilitumia hicho kipakiti kimoja. Na mwisho wa siku nilipotumia kipakiti kimoja niliona kama imezidi. Kwa hiyo ukiwa unapika chakula kama hicho unaweza ukatumia nusu yake. Tomato paste mimi huwa naona kama ina harufu fulani hivi. Kwa hiyo hapo nimesaga kitunguu saumu na kitunguu maji. Alafu mchanganyiko ule wa kitunguu saumu na kitunguu maji naongeza katika mchuzi wetu wa tomato paste ili harufu ile ya tomato paste isisikike. Tutachanganya vizuri, halafu tutaacha mchuzi wetu uive vizuri kabla ya kuendelea na hatua nyingine zinazofuata. Mchuzi wetu hapo unachemka vizuri, unaonekana kama upo tayari sasa kuchanganya na mchele. Kwa kabla hujachanganya, inabidi uangalie kama chumvi umeweka ya kutosha, inabidi uangalie kama utahitaji kuongeza pilipili unaongeza. Mimi niliweka pilipili kidogo hiyo ya unga, au pia kama ungependa kuweka ile ya kukatakata. Kwa hiyo hapo ndo wakati wako sasa wa kuweka viungo vyako ambavyo ungependa viive kwenye wali wako. Kama na mimi niliongeza pilipili hiyo pamoja na jira. Lakini unaweza ukaongeza zaidi ya vitu ambavyo unapenda kuvitumia. Wengine wanapenda kuweka curry powder, wengine wanapenda kuweka bay leaves. Kwa kiungo ambacho wewe unapenda kutumia, huo sasa ndo wakati wake wa kuweka. Baada ya kuweka viungo vyote, sasa tunaweka mchele, tunachanganya na mchele wetu vizuri. Kama mchele wako utaupima, kama umeloa sana usiweke maji mengi, usiongeze maji, punguza moto, uache uive. Lakini kama haukuloa sana, unatakiwa uweke, alafu upime, uweke maji kiasi kidogo. Basi nishachanganya mchele wangu sasa, na ninaweka na vipande vyako vya nyama ili vipate kuiva na ule mchele wako vizuri kabisa, ladha ziweze kuingiliana. Baada ya kuchanganya kila kitu sasa naacha mchele wangu upate kuiva. Baada ya kama dakika 3 hivi unauangalia mchele wako kama unakauka na bado maji yako na maji unakauka na haukuiva. Hapo nimeongeza maji ya uvuguvugu robo kikombe ili niweze kufanya uive vizuri, kwa sababu mchele wangu haukulainika sana. Kwa hiyo nimeongeza maji hayo robo kikombe, halafu nikapunguza moto mpaka mwisho. Kwa baada ya dakika 12 wali wangu ndo huo tayari umeshakuiva. Wali mzuri kabisa umetokea, una rangi nzuri.
Kwa hiyo baada ya muda unaufunika wali wako, unauacha unaendelea kusteam. Kama ungependa kula muda huo huo, unaweza ukapakua ukala. Wali wetu umeiva, wali mtamu kama nini huu. Unaweza ukaula kama lunch, kama dinner au kama chakula cha sherehe. Unapendeza sana kwenye sahani. Yaani wali mtamu, acha tujaribu mwenyewe utaniambia kama umeuonaje. Na hapo ndio mwisho wa pishi langu hili la leo. Usisahau kucomment, subscribe, na kama ukijaribu kupika pishi hili uje uniambie umelionaje. Bye.